Lakini wewe umesema kauli ya Sead Ramovic itakuwa na mantiki kama mechi fulani za Yanga zinazofuatia 15
Asifungwe.
Asifungwe, ashinde michezo yote, tutaamini kwamba ile kauli mimi nitaamini kwamba
asipofungwa basi wewe utaamini.
Lakini mimi nahisi kocha Sead Ramovic aliongea kwa ajili ya, unajua kuna mtu anaongea muda fulani kwa pressure, kuwaza anawaambia nini hawa watu, kwa sababu mimi ukiniambia ligi haina ushindani kwa kauli yake mwenyewe inamhukumu. Mechi ambayo Khomeini Abubakar alikuwa golini wakaruhusu magoli mawili ilikuwa ni mechi ya nani? Mashujaa. Walishinda 3-2. Pale pia hakupata ushindani.
Alipata ushindani.
Exactly. Kwa hiyo mimi labda aliongea kwa pressure, lakini kwa kusema ligi yetu haina ushindani, yeye kuna mechi ambazo ameziface akiwa ndani ya Yanga Africa na ni za ligi ndani, kapata ushindani. Kwa sababu kama ingekuwa haina ushindani, yeye alikuwa na uwezo wa kumfunga Mashujaa goli zozote anazozitaka
Alafu kwa kauli hii ambayo ameizungumza Sead Ramovic, atakuwa kama ameenda kujichongea kwa upande wa pinzani ambao Yanga wataenda kukutana nao katika siku zinazofuata.
kila wakikutana naye. Sure. Watataka kucheza kuiadhibu kauli yake.
Ehe, yani sasa hivi wapinzani wa Yanga kila wakiwa na wanakumbuka ile hata uwanja, hata kocha wa upande wa pinzani, mfano labda sasa hivi kocha wa Kagera Sukari, bwana, hivi kweli sisi hatuna ushindani huo?
Training session wanafikiria kauli hiyo kauli. Na nakumbuka pia wakati Simba na Yanga wanaelekea kucheza dabi, Izita Teba alisema Yanga Africa hakuna beki ambaye yeye anaweza kumkaba, hakuna beki anaweza kucheza naye.
Umeona? Umeona nini ambacho kilichomtokea?
Na baada ya mechi alihojiwa Baka akaambia mimi nimejibu kwa vitendo. Kwa hiyo umeona kabisa kwamba Baka alishuka dimbani kutaka kuprove wrong kauli ya Teba pamoja na Jobu.
Wanang'atia tu meno.
Kwa hiyo hii kauli pia aliyoiongea Sead Ramovic itakuwa kaiongea kwa hapa, lakini kwa kila opponent ambaye anajipanga kucheza na Yanga Africa atakuwa kucheza dakika 90 zile na kucheza kutumia ile kauli ya kocha Sead Ramovic.
Itazidisha ugumu
Inaweza ikawa sasa hivi kila timu anajiswitch ili kutaka kuidhihaki ile kauli ya kocha Sead Ramovic. Labda yeye, mimi naweza ngasema, labda aje front tena aseme aliongea kwamba ligi ya Tanzania haina ushindani kwenye mantiki yapi au kwenye upande upi, lakini kitu ambacho kilikuwa ni cha busara sana, angeomba radhi.
na hatumlazimisha front.
Kwa nini aombe radhi wakati ametoa maoni yake?
Reaction ya kila mtu zimekuwa ni negative sana.
Kama reaction ya mtu fulani ikiwa ni negative juu ya maoni yako.
Narudi kumesema ametoa maoni yake, yule sio shabiki, yule ni mwalimu, na ni mwalimu kwenye timu ambayo ni legend.
Kabisa.
Unajua ukitaja zile timu ambazo ni legend Tanzania, utaitaja Young Africa ni kongwe.
Yanga ni kongwe na kubwa.
Kwa hiyo alitakiwa, huwezi kuja kudhihaki ligi ambayo uko kwenye klabu ambayo wao ndo runners mara nyingi wa trophy ya Tanzania.
Kwani hilo ni kosa
Kwa hiyo Yanga walichukua ubingwa mara 30 katika ligi ambayo dhaifu.
Ligi ni dhaifu,
kwa maoni yake ambayo yeye ameyatoa?
hatakiwi kuongea zile kauli.
Basi baki na maoni yake.
Kwa nini asiri na kurudisha hizi kauli ambazo zinazoaga utata? Kwa nini baada ya mechi ya Yanga na Fountain Gate watu walianza kumdhihaki Mtenje Albano?
Kwa sababu
Alitoa kauli za kishabiki, ingalikuwa yeye ni
ni mchezaji.
Mchezaji.
mchezaji. Kwa hiyo hata kocha Sead Ramovic ametoa kauli ambayo anatakiwa iongee shabiki, sio kocha.
TV3. TV3. Game on.